Hii ya siku hii ya tano ya lango hili la mwaka 2025, Bwana ametupa neema ya kuweza kuingia katika siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mchungaji, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuwakumbusha waumini hawa maarifa. Natumaini tumepata kusikia habari kwenye matangazo mbalimbali, magari yanapita yakitangaza kwenye mabandiko mbalimbali ya kwamba kuna ugonjwa wa kuharisha na kutapika ikiwemo kipindupindu. Wengine wamesikia hawakuchukua hatua, wengine wamesikia lakini hawajui cha kufanya, wengine wamesikia wanajua cha kufanya lakini hawajafanya. Ndugu zangu, ugonjwa huu wa kuharisha na kutapika kipindupindu ni ugonjwa hatari sana na ni ugonjwa unaoambukiza. Ugonjwa huu dalili zake, kwanza kabisa ni kichefuchefu, maumivu ya tumbo na kisha unaanza kuharisha na kutapika. Kwa mara ya kwanza utaanza kuharisha kawaida, inayofuata sasa unaanza kuharisha maji ambayo yanafanana na mchele, na uharisho huu unaenda mfululizo na kutapika ni mfululizo. Kwa hiyo unapoendelea kuharisha na kutapika mfululizo mara tatu mara nne, ina maana maji mwilini yanakuwa yamepungua, mwili unaanza kukakamaa, misuli haiwezi kukunja, macho yanaingia ndani, maji mwilini yanakuwa yamekuishia. Kwa hiyo unapo hizi dalili unatakiwa ujue ya kwamba tayari umeshapata kipindupindu. Na unapataje kipindupindu? Kipindupindu huwezi kupata kwa njia nyingine yoyote. Kipindupindu unapata kwa kula ama kunywa kitu ambacho kimechafuliwa na vimelea vya kipindupindu. Narudia tena, kipindupindu huwezi kupata kwa njia yoyote nyingine. Utakipata kipindupindu kwa kula wewe mwenyewe au kwa kunywa wewe mwenyewe kilichochafuliwa na nini? Na kipindupindu. Na vimelea hivi vya kipindupindu vinakaa kwenye kile kikutokacho. Naongea kama mchungaji, lakini mwinjilisti angetaja. Ukienda chooni unafanya nini? Kuna mambo mawili, kuna kukojoa, ile ingine ni nini? Kunya. Unakunya nini? Sio kinyesi, unakunya mavi. Kwa hiyo vimelea hivi vinakaa kwenye nini? Kwenye mavi. Na nimesema uweze kupata kwa njia nyingine yote, lazima ule au kunywe. Kwa hiyo utakuwa umekunywa au kula nini? Kula nini? Mavi. Kwa hiyo wote wanaopata kipindupindu wajue kwamba wamekula mavi yenye vimelea vya kipindupindu. Sasa unakulaje? Maji yasiyochemshwa. Wale ambao hawachemshi maji wanakula mavi. Inawezekana umekula mavi salama mpaka sasa hivi hujaugua na wewe uchemshi maji. Kingine ni kula vyakula vilivyoandaliwa kwenye mazingira machafu. Kuto kunawa mikono kabla ya kula, kuto kunawa mikono unapotoka chooni, kuto kunawa mikono mama mwenye watoto unamnyonyesha mtoto, wewe hujanawa mikono yako. Aidha umetoka shambani, umetoka bustanini, mtoto analia, wewe ndio unamnyonyesha, unashika ziwa, unamnyonyesha mtoto. Huku mkononi umeshika nini? Umeshika nini? Kwa hiyo unampa nini mtoto? Kwa hiyo watoto wadogo sisi ndio tunaowalisha mavi, lakini mtu mzima amekula mwenyewe kwa mikono yake. Kwa hiyo ukipata kipindupindu ujue umekula mavi, utatueleza haya mavi ni ya nani na umekula wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaoandaa vyakula tunatakiwa tuandae vyakula kwenye mazingira masafi. Tunaokula asilimia kubwa tunakula huko mitaani. Wale wamama wanaoandaa vyakula, yale mazingira wanaoandalia yale vyakula sio salama. Kwa hiyo lazima ujiulize mara mbili mbili, hichi ninachokula nitabaki salama? Kwa sababu unaona yale maji ya kunawa mikono huwezi kujua yametoka wapi. Maji yanayokufa wale wanaokula wanakula wanasema nipe na maji, yale maji huwezi kujua yametoka wapi. Yale maji yanaweza kawa yamechafuliwa, kwa hiyo ukawa umekula mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunaoandaa vyakula tuhakikishe kwamba tunaandaa vyakula katika mazingira masafi. Kuna wale wanaopenda kula chips, anasema niwekee na nini kachumbari. Yule anayetengeneza chips mwenyewe ni mchafu, hicho anachoandalia ndani ni kichafu. Zile nyanya zenyewe anaingiza kwenye maji, wala sio maji salama. Anatengeneza nini kachumbari na zile pilipili, kwa anasema niwekee, kumbe anakuwekea nini? Kwa sababu huyu anayetengeneza mwenyewe kimtokacho hajanawa mikono yake, anakutengenezea nini? Anakutengenezea zile chips, wewe unaenda unakula. Sasa hivi kuna maembe, kuna matunda, kuna ndizi. Wengine wananunua maembe lakini hawaendi kufanya nini? Kusafisha. Unakuta mtu amechukua embe vile analiona na rangi ya njano linapendeza, anapangusa tu kwenye nguo, anafanyaje? Anakula. Umekula nini? Kwa sababu kule kwenye miti ambapo maembe hapa yanapoanguka, watu wale wanaoenda kule, watoto wakipita kule wanafanyaje? Wanafanyaje?
Hawajisaidii. Kujisaidia ni kama unashindwa, wanakunya mle. Kwa hiyo maembe yakiangushwa kule, yanapokusanya, yanakusanywa na nini? Na mavi, yanawekwa kwenye nini? Kwenye vile viroba, yanakuja sokoni. Ukifika sokoni wewe unanunua unakula, utakuwa umekula mavi ya yule mtu kule porini. Kwa hiyo tuhakikishe matunda yanasafishwa, yani kwa umakini kabisa. Ndizi, nimemkuta mama mmoja kule sokoni ananunua ndizi, anasema nimetamani, anaonja. Kumbe unaonja nini? Utapata kipindupindu. Kipindupindu ni ugonjwa wa kufedhea kabisa. Kipindupindu unapoanza kuharisha, wakati mwingine uweze kujisikia, utaona tu maji yanatoka. Wale wanaokuja kule vituoni, ina maana hawezi kuamka, hawezi kwenda chooni, kwa hiyo anajiharishia hapo hapo, analalia mavi yake yale yale. Kwa hiyo unaweza kukuta kitanda chote kimejaa maji yanayofanana na mchele amelalia, hana fahamu wala kumbukumbu. Na kule ukienda huwezi kuvaa nguo, utavaa nguo saa ngapi? Kwa hiyo ni ugonjwa wa kuaibisha, ukiupata umekubali wewe mwenyewe kupata nini? Huo ugonjwa. Wale wanaonunua vyakula, mandazi, unanunua mandazi huko barabarani, unanunua vitumbua barabarani. Huyo mama ametoka nyumbani asubuhi, hajapiga mswaki, ameenda chooni, hajanawa, anakuja pale na jiko lake, anakuja pale na unga ameshakoroga, anatengeneza vitumbua pale. Kwa unakuja mtu mzima umesimama pale unasubiri vitumbua. Karatasi analokufungia sijui hata limetoka wapi. Imetoka Kariakoo, imepanda kwenye, imechanganywa na vitu vingine, imeenda Sido huko, mengine yamepelekwa chooni kule, mwingine amekosa hapo, anaenda anachukua, anakuja nayo pale, anakufungia nini? Chapati. Tena anazungusha vizuri hivi. Kwa ukifika unamenya tu ile nani gazeti, unaendelea kula. Unakula nini? Kwa hiyo akina mama jihadharini sana. Sasa hivi watoto wako majumbani, wanapita huko kwenye mitaro huko, wapi huko, wanachukua machupa wanakula, watakula kipindupindu. Sasa hivi idadi inazidi kuongezeka wanaopata huo ugonjwa, na ugonjwa ni rahisi sana kuzuia. Kingine ninachosema ni kwamba unapoona nyumbani kwako kuna mgonjwa wa kuharisha na kutapika, usije ukamkimbia, kwa sababu tumesema ni ugonjwa ambao huwezi kupata, lazima uweke wapi? Mdomoni. Wengine wanatapikia kwenye ndoo, wengine hawawezi kwenda, wanatapikia pale sebuleni. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, yule anayemhudumia hakikisha kwamba aweke mikono yake wapi? Mdomoni. Kwa hiyo mhudumie, kama ametapikia kwenye ndoo, kamwage chooni, safisha ile ndoo, nenda nawa mikono. Na unawaji wa mikono sio unachukua chombo unaenda unachota maji kwenye maji mengine ambayo wewe ni matumizi. Unatakiwa unawe kwa maji tiririka na sabuni. Mwite mwenzako akumiminie maji ili ufanyeje? Unawe. Sio wewe umeshika simu alafu unamhudumia mgonjwa mwenye kipindupindu, utasababisha watu wengine wapate. Kwa hiyo unapomhudumia, kama ametapikia nguo, kusanya zile nguo, weka kwenye beseni, chukua lita ya maji weka, baadaye unafua, unaenda unaanika, unanawa mikono. Usije ukamwogopa ukamwacha, sababu akiharisha mara moja, mara mbili, mara tatu, anapoteza fahamu, hawezi kutembea. Kwa hiyo unaweza ukampoteza huyo mtu. Shughulika na yule mtu, hakikisha kwamba unampeleka kituoni kupata matibabu. Kama amepanda bajaji, hakikisha kwamba ikifika kituoni unatoa taarifa, ile bajaji iweze kutakaswa ili asije akaambukiza watu wengine. Kwa hiyo usimkimbie, kwa sababu unasema upate kwa njia nyingine yote, lazima ushike, ufanyaje, weke mdomoni. Kwa hiyo uwe makini unapomhudumia, na msimhudumie wengi, mhudumie mmoja, ili kwamba mwingine asije akajisahau, anashika simu kwa anapiga, anampigia jirani, akaiweka ile simu pale, mtoto akaja akaichukua akailamba, naye anapata hiyo shida. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukue hiyo tahadhari kubwa. Na wengine tumepata shida kwamba anasikia tumbo linaleta matatizo, anaharisha, anaenda duka la dawa, anaenda ananunua Flagyl, anameza, anarudi nyumbani haikati, anaambiwa ana nini, ana typhoid, anaambiwa sijui ana vidonda vya tumbo, anaendelea kuchelewa. Tumepata tatizo kwamba waliokuwa wakifanya hivyo waliendelea kuharisha, wakaendelea kuambukiza wa nyumbani kwake. Kwa hiyo tumepata kesi, amekuja mama, amekuja na watoto watatu, aliyesalia ni baba aliyekuwa amesafiri, ndio walipokuja akakuta wako hospitali. Kwa hiyo ndio aliyenusurika, kwa sababu tumesema kama una ufahamu ukashika ile ndoo, mtoto akashika, ina maana utaambukiza nyumba nzima kwa muda mchache sana. Hivi ambapo tumetoka nyumbani, kama kuna mtu anayeharisha kule umemwacha na hana huduma, ukirudi utakuta ameshakufa, kwa sababu maji mwilini yote yamekwisha. Kwa hiyo tujihadhari, wale tunaopika vyakula, kina mama, tuko huku mamalishi, hakikisha kwamba uwape watu mavi yako. Tunaopika chips, zile kachumbari, nyanya, pilipili, acheni nazo, nenda ukale nyumbani kipindi hichi.
Neno la Mungu linasema wale watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakajiacha njia zao mbaya, nitasikia maombi yao kutoka wapi? Huko, nitaiponya nchi. Sasa njia zetu mbaya ni zipi? Kutokunawa mikono ni njia mbaya. Mungu asikii maombi yako.